Somo kuzaa na kuongezeka. Tuna theme ya mwaka huu na ilikuwa nisifundishe theme, lakini naona Roho Mtakatifu amenisukuma ndani yangu tuweze kuangalia kitu kimoja cha muhimu sana. Kichwa cha habari ni kuzaa na kuongezeka, lakini weka kwenye bracket kwa sababu tutakuwa tuna masomo mawili na wiki ijayo. Andika kusikiliza maagizo. Kusikiliza maagizo. Theme ya mwaka huu kwa upande wetu, kila mtumishi anapewa neno, haswa akiwa kiongozi wa huduma fulani. Kama Biblia inavyosema, sisi ni watendakazi shambani mwa Bwana. Kwa kila mtu ana kipande chake cha kulima, kila mtu ana kipande chake cha kufanyia kazi. Na kwa sababu hiyo, kila mtu ana kazi yake ambayo haifanani na mwenzake. Sasa ni hatari, una sehemu 10, kila sehemu kuna neno la Mungu juu ya hilo kanisa, na wewe huko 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 huko, sijui utasimamia wapi, lakini Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika neno ambalo watumishi wanapewa kuna kuwaga kuna breakthrough ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaa na kuongezeka ni ahadi ambayo Mungu ametupa kuanzia amemuumba Adam. Lazima uzae na lazima uongezeke. Na unapozaa, maana yake ni matunda ama ni matokeo ambayo yanaweza kutokea. Lakini hayo matokeo hayatakiwi kusimama, hayatakiwi kuwa jinsi yalivyo, yanatakiwa kuonekana na matokeo zaidi, ndio kuongezeka. Ukienda kwenye familia ya Mzee Kiogo, Mzee Kiogo akamzaa Godfrey. Ongezeko la Kiogo haliko tena kwake. Ongezeko la ukoo wa Kiogo utakuwa kwa Godfrey, kitu atakachokitoa. Na wale watoto na wenyewe wakileta watoto, ndipo tunasema hii ni familia ya Kiogo, ni kubwa, imeongezeka kwenye familia yetu. Na inawezekana kuna mtu akaolewa ama akaoa akaja ndani, tunasema familia yetu imefanya nini? Imeongezeka. Lakini ikitokea akazaliwa tu mtoto mmoja, na huyo mtoto labda hakuweza kuleta wengine ndani, hatusemi kuna ongezeko. Kwa hiyo ongezeko ni matokeo tunayoyaona na kinatokea katika kile kitu ambacho kimezaliwa. Ongezeko linaongezeka. Sasa kwenye kila ongezeko kuna maagizo, na haya maagizo yanaweza yakasababisha ukaongezeka ama ukabaki pale pale. Ni kweli Mungu amesema ukazae na kuongezeka, lakini katika kuzaa kuna maagizo ya kuzaa, na katika kuongezeka kuna maagizo ya kuongezeka. Kwa hiyo mwingine unakuta ana uwezo wa kuleta matokeo, lakini matokeo hayaji. Unajiuliza kwa nini matokeo hayaji? Kumbe hajafuata maelekezo. Kwa mfano unaambiwa ili uweze kwenda Dar ni lazima, kama unataka kutumia masaa 5 ufike Dar, ni lazima upande basi ama upande gari, utafika Dar kwa masaa 5. Wewe ukaamua utumie njia ya miguu, na umeambiwa kwenda Dar, fuata barabara ya Morogoro, Morogoro, Chalinze, Chalinze, utafika Dar ndani ya masaa 5.
Ingawa utakuwa na gari lile lile na lenye spidi ile ile, lakini kama hautafuata maelekezo ya kuchukua hii barabara, wewe ukatoka hapo ukaenda Tabora, Tabora ukaenda Kigoma, Kigoma ukaenda Kagera, Kagera ukarudi Mwanza, Mwanza ukaenda Arusha, Arusha ukarudi Tanga, ndo ukaenda Dar. Utafika Dar, lakini utatumia muda mrefu sana. Kumbe tatizo halikuwa chombo unachokitumia, haikuwa destination. Chombo ilikuwa ni maagizo uliyoambiwa sio sawasawa na ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tuna case study moja ambayo ningependa tuweze kushirikiana. Fungua na mimi kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 11, nitasoma mstari wa 9 mpaka wa 12. Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha 4 kutoka kitabu cha Mwanzo baada ya mambo ya Walawi, mlango wa 11 mstari wa 9 nitasoma hadi wa 12. Nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu ya kuwa atawapa wao na kizazi chao, nchi imiminikayo maziwa na asali. Mstari wa 10. Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinywesheleza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako, na macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Mungu anaongea na Musa. Mungu anaanza kumwelezea Musa nchi ambayo ameiandaa watoto wake waweze kwenda kuitawala. Anaielezea hiyo nchi, anasema hiyo nchi ina sifa zifuatazo. Kwanza, ni nchi ambayo ilikuwa ni ahadi ya mimi na baba zenu. Nilimwapia Abraham kuhusu hiyo nchi. Tangia ninamtoa Abraham kutoka kwenye familia ya Mzee Tera, kutoka kwenye familia ya kwao, miungu ya kwao, nikamleta katika hiyo nchi na nikamwahidi, nikamwambia watoto wako wataenda utumwani miaka 400 na baadaye watakuja kuirithi hiyo nchi. Katika neno ambalo nilimwambia babu wa babu yenu, hata nyinyi hampo, hilo neno sijawahi kulibadilisha mimi Mungu mpaka leo. Anasema inawezekana hata baba zenu wasilijue, hawakuwepo, lakini kuna ahadi nilimwapia baba yako kuhusu nchi ya ahadi, ndio nchi ambayo ninawapelekeni ninyi watoto wake. Kuna vitu ambavyo nilimwahidia bibi yako, mama wa mama yako, miaka na miaka, ambavyo havijawahi kutokea, lakini katika mwaka huu wa kuzaa na kuongezeka ninataka vitokee katika maisha yako. Mungu anaendelea anawaambia hivi, hiyo nchi inamiminika maziwa na asali. Sijawahi kusoma popote hata kwenye vitabu vya historia kuna nchi inamiminikaga maziwa na asali. Yaani ingekuwa ni asubuhi hapo unatoka na kikombe chako unaenda unamimina. Kuna Zamani kabla sijaokoka. No, sio zamani. Miaka nadhani kama 15, kuna mtu mmoja alikuwa anaimba anasema sijui uchaguzi uchaguzi, akasema sijui mabomba yenu yatatoa nini? Yatatoa maziwa. Ninahisi alisoma kwenye Biblia huyo. Maziwa eti tutaenda tutakuwa tunafungua bomba, tunakinga maziwa, tunakunywa. Ile ilikuwa ni historia, lakini kwenye Biblia Mungu anasema kuna nchi inamiminika maziwa na asali. Maana yake nini? Maana yake hawa watu inawezekana maziwa yasiyo yanamiminika kutoka kwenye milima, lakini ng'ombe zao kiwango cha maziwa wanachokitoa hakuna mfano wa kufananishwa na hiyo nchi. Yaani maana yake ukichukua reserve ya dunia nzima ya maziwa ukailinganisha na maziwa yanayotoka katika nchi hiyo ambayo Mungu amewaandalia, hayo reserve yote hayawezi kufikia hata robo ya maziwa yanayotoka katika ile nchi. Alafu Mungu anawaambia hii nchi ninaenda kuwapa, siwapeni kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu mimi Mungu nilimwapia baba zenu, niliwapia baba zenu miaka zaidi ya 400 nyuma kwamba kuna nchi na maziwa na asali. Ni ahadi gapi Mungu aliwaidia baba zetu ambazo sisi hatuzikumbuki leo? Kama kuna maziwa na asali, naamini kuna wengine wana miiba na mbiligi. Zinaitwa mbiligi? Mbigili. Msinicheke jamani. Manake kama Mungu ameahidi hivyo, pia shetani anaweza akatoa miiba kwa vizazi na vizazi, na anazifuatilia miiba iweze kutokea kwenye maisha yetu. Lakini Mungu anasema hiyo nchi haina mfano wa nchi yoyote ambayo mmeshawahi kuipita. Anasema nyinyi mmekuwa watumwa kutoka Misri. Misri mlikuwa mnalima, mnamwagilia mbegu kwa miguu yenu. Lakini anasema hivi, hiyo nchi ninaimwagilia kwa mvua. Mstari wa 10 anasema hivi, kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyweleza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Kiukweli hii nchi imezidi hadi nchi yetu. Kiukweli tusione donge. Anasema hakuna mtu katika hiyo nchi huchukuaga jagi ama ndoo ama irrigation system haipo. Irrigation system ipo kwa nchi isiyokuwa ya ahadi, nchi isiyokuwa na asali na maziwa. Lakini kwa nchi ambayo ninaitengeneza mimi Mungu kwa ajili ya watoto wangu, ni nchi ambayo watu wake wananyeshewa mvua mwaka mzima, wakipanda wanavuna kwa wakati, kwa sababu hakuna ukame. Watu wake hawana shida ya chakula. Afya za watoto hao wa hizo nchi ni wanene. Hakuna kwashako katika hiyo nchi, hakuna shida katika hiyo nchi. Ila niliacha miaka 400 nikawatoa kwa sababu ya Abraham baba yenu. Niliwapelekeni utumwani kwa makusudi. Ukisoma sehemu nyingine anasema kwa sababu uovu wao bado haujatimia. Uovu wa Amori bado haujatimia, sikuweza kuwatoa. Wakati Mungu anawaambia hivyo, hawaambii nchi ikiwa iko wazi. Hiyo nchi kuna watu wanaishi ndani yake. Kuna mataifa 7 yanaishi ndani ya hiyo nchi. Sitaki kufunua, lakini tutasoma mlango wa 7, Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa kwanza. Nikusomee mataifa hayo.
Anasema kuna Mhiti, kuna Mgirgashi na Muamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Anasema hii nchi ni ya kwenu nyinyi watoto wangu. Unatakiwa ukaimiliki hii nchi. Muda wako wa kwenda kuimiliki umefika, lakini hii nchi ina maziwa yako, ina asali yako, ina mvua yako, lakini kuna watu wanaishi. Kuna watu hizo baraka zako wanakula baraka zako. Tuashumu hawa ndio Wayebusi, Wayebusi oye, Wagirgashi oye, na sisi ndio Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli oye, Israeli idumu. Mungu anasema hivi, Israeli umekaa utumwani miaka 400. Farao amewatesa. Ukiangalia afya yako imedhoofika. Ukiangalia umekuwa mtumwa, lakini umekuwa mtumwa, nchi yako iko tayari. Lakini katika hii nchi hawa jamaa wanakula mema yote ya kwenu. Wamekaa miaka yote wanakula maziwa, wanakula asali na wanatenda dhambi. Hawamwabudu Mungu wa kwenu. Ila huyu Mungu bado anawapa maziwa, anawapa asali, anawapa chakula, anawanyeshea mvua. Muda mwingine anawanyeshea mvua hawa na anawanyima mvua Misri, na Misri kuna watoto wake. Si tunaelewana? Yaani watoto wa Mungu ambao wanatakiwa wapate maziwa na asali kwa sababu ni Mungu anatoa, wanapata shida kwa sababu wako Misri, mvua hainyeshi. Na ndio maana amesema wanapanda na kumwagilia kwa miguu, lakini bado ni watoto wa Mungu. Lakini hawa watoto wa Mungu wanatakiwa kuja kuishi hii nchi ambayo Mungu amesema. Lakini ndani ya hii nchi kuna mataifa 7 ambayo hayataki kuiachia hii nchi kwa watoto wa Mungu. Yaani maana nyingine, kuna mtu ana cheo chako, huu ni mwaka wa 20 na hujui iko cheo ni cha kwako. Anakula pension nzuri, anakula marupurupu yote mazuri na mshahara mzuri. Yeye anadhani ni jitihada zake kuwepo pale, lakini kuna mtoto wa Mungu anabahasha, anakimbizana nayo, bado hajapata ile nafasi. Kuna watu wana enjoy vitu ambavyo Mungu ametuahidia kutupa na wanadhani ni kwa nguvu zao na uweza wao, lakini kumbe Mungu anatutengeneza kutoka Misri na ametuacha tuone na tusikie ili tuweze kwenda kuitamani nchi ambayo Mungu anataka kutupa. Ilikuwa ni rahisi Mungu akawanyima maziwa na asali, akawanyima mvua mpaka watoto wake watakapoingia. Lakini bado Mungu akaachilia maziwa, akaachilia asali na akawaachilia wakae. Sasa Mungu anatoa maelekezo. Anamwambia Musa, mstari wa 22, hapo hapo mlango wa 11 mstari wa 22. Anamwambia hiyo nchi kama mnataka kuimiliki na kuichukua, anasema kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote ni waagizayo kuyafanya. Anasema kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kila mahali mtapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, Tokea hilo jangwa na Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowapia. Mungu amewaonyesha nchi na anawaambia hii ndio nchi ambayo ninataka kuwapa. Hii ndio baraka ambayo ninataka kuwapa. Ndani ya hiyo nchi utazaa watoto. Ndani ya hiyo nchi utazaa kwenye uchumi wako, kwa sababu nimeshaiandaa. Ndani ya hiyo nchi utafanya biashara, kwa sababu nchi inatoa, nchi ina rutuba, nchi ina mifugo. Ndani ya hiyo nchi utapata vitu vyote unavyovitaka. Lakini anamwambia hivi, sikia maagizo. Anamwambia tatizo sio kwenda, tatizo sio kuimiliki, tatizo ni sikio lako. Unavyoviona unaweza ukaviona maisha yako yote mpaka ukafa na usivishike. Sio kwa sababu mimi Mungu sijasema ni vya kwako. Sio kwa sababu kila ukienda kuombewa hausikii neno la kwamba wewe ni mtu mkubwa. Kanaani ipo, lakini Mungu anataka usikie kwa umakini. Ishu ya kuongezeka sio tatizo. Ishu ya kuzaa sio tatizo. Mungu anataka usikilize maagizo yake, kwa sababu njia ya Mungu sio njia ya mwanadamu. Anamwambia Musa, maagizo yangu ni machache sana kama unataka kuichukua nchi. Anaanza mstari anasema, mtayashika kwa bidii maagizo haya yote ni waagizayo kuyafanya. Anamwambia Musa, shika maagizo, lakini usishike tu kikawaida, shika kwa bidii. Waisraeli wanaiona Kanaani, nyayo zao hazijafika Kanaani. Dennis, simama. Huyu ndio Mwisraeli, si ndio? Nenda Kanaani. Nyayo zake hapo zimefika Kanaani, si ndio? Mungu anaongea nao, bado Dennis hajafika Kanaani. Dennis ni Israeli, rudi, rudi Israeli. Akiwa Israeli, kabla nyayo hajanyanyua, Mungu anamwambia hivi, maagizo, agizo la kwanza, umpende Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Agizo la kwanza, mpende Bwana Mungu wako kuliko kitu chochote na utembee katika njia zake. Unataka kufika Kanaani kwenye maziwa na asali? Unataka ongezeko? Unataka kuzaa? Ninachokitaka kwako, sikia hivi, mpende Bwana Mungu wako. Nipende Bwana Mungu wako kuliko chochote unachokipenda. Alafu shika njia zangu, shika sheria zangu. Ukiweza kulitimiza hivyo, ni rahisi ukaingia Kanaani. Usipoweza kufanya hivyo, utaiona Kanaani yako inaliwa na watu ambao hawastahili kuila. Unasema hii ni nchi Baba amenipa, lakini huwezi kuimiliki. Na hiyo ndio inachotutesa Wakristo wengi. Tunawaona mataifa ambao wanachukua, wamekaa kwenye nafasi zetu. Muda wao wa kutoka umefika, lakini hawatoki kwa sababu wewe mtoto wa Mungu hujaweza kwenda kwenye nafasi inayotakiwa watoke. Kuna biashara kubwa unatakiwa wewe kuwa mfanyabiashara, lakini kuna mfanyabiashara amekaa pale, muda wake wa kutoka umeshafika, lakini hawezi kutoka kwa sababu akitoka hiyo biashara itakufa. Mungu anataka wewe ukamtoe ukae, lakini Mungu hataki kuanzisha vita ukiwa huku.
Mungu anataka uanzishe vita ukiwa ndani ya Kanaani. Next week tutaangalia vita vya Kanaani. Sasa hivi tuangalie hapa. Hapa. Kutoka point A kwenda point B, kitakachokusaidia ni sikio kumsikiliza Mungu. Mungu akisema funga siku mbili, ufunge siku ngapi? Mbili. Mungu akisema usitoke, kaa nyumbani, ukae wapi? Nyumbani. Lakini nazungumzia umekuwa dedicated. So unakaa uende nyumbani useme bosi, Mungu kaniambia siendi kazini. Hiyo mimi simo. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia siku ambazo umekuwa dedicated kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema ninakuhitaji leo ufanye kitu fulani, ufanye. Mungu akisema leo sihitaji uvae kitenge, vaa batiki, ufanye nini? Maagizo. Mungu anasema hivi, maagizo. Na maagizo ya Mungu hayawi makubwa magumu. Kwenye vitu vya kawaida vya kwako. Mungu anasema unataka ongezeko, unataka kuzaa, mshike Bwana Mungu wako na njia zako zote. Unaweza ukaliona ni rahisi, lakini kiukweli wote hapa hakuna aliyeshika njia za Mungu kiukamilifu. Mara ngapi Roho Mtakatifu anakuambia biashara unataka kuanza sio sahihi ndani yako, na unasema hapana, hii sio sauti ya Mungu. Mara ngapi Mungu anasema achana na huyo mtu unayefuatana naye. Sasa kadiri ambavyo unachelewa, kuna Wakanani, Wayebusi. Wayebusi oye, Wahiti oye. Hawa jamaa wanaendelea kula maziwa yako na asali yako kila siku. Hii nchi wameshanyang'anywa, unataka kupewa, lakini una mess up kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ai, kweli Waisraeli. Kwa sababu au tubadilishe kwa Waisraeli. Huku tuemie Uyebusi. Okay, unashindwa kuingia Kanaani kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, maagizo. Twende kitu cha pili. Anasema na kushikamana naye. Kumbe unaweza ukashika njia zake lakini ushikamani na Mungu. Kuna sehemu anasema mioyoni mwao wananikubali, eh? Mioyoni mwao wananikiri, lakini midomoni wananikiri mdomoni, lakini mioyo yao imefarakana na mimi. Midomoni wanasema huyu ni Bwana Mungu wetu, lakini ndani kuna mafarakano. Mungu anasema hivi, usishike tu maagano ila kuanzia point A unatoka na agano langu, ninataka uende na mimi. Katika maagizo ninayokupa, ninataka katika hayo maagizo ushikamane na mimi. Usitoke na agizo langu alafu mimi Mungu umeniacha nyuma. Ninataka kutembea na wewe. Anasema ninataka kutembea naye, ninataka kushikamana naye, kwa sababu anajua katikati kuna adui anaweza akatoa yale maagizo na ukamsahau Mungu kabisa. Kwani ni wangapi walipokuwa hawana hela walikuwa wanakesha kanisani? Mnajua mfano? Mnao watu mnajua? Wangapi kabla hawajapata ndoa walikuwa wanakesha kanisani? Wangapi kabla hawajapata kazi walikuwa wanaenda ibadani kila siku? Siku Mungu alipowapa fedha, milango ikafunguka. Leo hii wanasema wako busy, hawawezi kuja kabisa kanisani. Na kuna wengine ndio wameharibika kabisa kwa zile baraka Mungu alizowapa. Ni kwa sababu gani? Walichukua baraka za Mungu, walianza na Mungu, katikati wakamwacha wapi? Wakamwacha Mungu nyuma, wakajiendea wenyewe. Mungu anasema hivi, chochote utakachokifanya ninataka kushikamana na wewe. Maagizo mawili makubwa, mpende Bwana Mungu wako na uzishike njia zake, lakini ufanye nini? Ushikamane naye, utafika Kanaani. Kumbe issue sio kwamba Mungu hajatupa wala Mungu hafanyi. Issue ni sikio letu halikusikia maagizo sahihi ya Mungu.
Anaendelea anasema, mstari wa 23. Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa hayo yote mbele yenu, ninyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Aha. Kumbe kazi ya kuwatoa hawa Wayebusi, kazi ya kuwatoa hawa Wahiti sio kazi ya watoto wa Mungu wa Israeli. Utakaposhika maagizo yake, Mungu anasema atawafukuza watoke katika nchi ambayo anataka kuwapa. Sio wewe utakaye kwenda kuwafukuza. Sio elimu yako itakayomuondoa katika kiti. Sio experience yako itakayomuondoa kwenye kiti chako. Sio ujuzi wako itakayomuondoa Myebusi kwenye kiti chake. Ila maagizo ya Mungu, Mungu atakupa nafasi kwa sababu umeshika maagizo yake, na kwa sababu hiyo Mungu atamfukuza. Sasa kama ni kazini, Mungu atajua kutengeneza kisa kwa huyo mtu aondoke. Kama kwenye biashara, Mungu atatafuta namna ya kuondoa hiyo biashara, wateja waje kwako. Kwa sababu anasema atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haujafuata haya maagizo, maana yake Mungu hawezi kumfukuza. Kwa hiyo condition moja, ili Mungu amfukuze, unataka kufanya nini? Kwa hiyo maagizo ya Mungu ndio key point imsababishe Mungu awafukuze. Maana yake usiposikiliza maagizo yake, Mungu anamwacha aendelee kula maziwa na asali ambazo unataka ule nani? Wewe. Wewe utaendelea kukaa jangwani, unapigwa na jua na umepauka, na mwenzako sehemu yako anafanya nini? Ananawiri. Maana yake mwaka huu tusifanye mistake ambazo tumezifanya miaka yote. Mwaka huu mwanzoni tumpende Mungu kwa mioyo yetu. Tufate maagizo kwa mimi nakwambia vitu vingine sio nguvu za giza. Mimi nakwambia vitu vingine ni maagizo ya Mungu na watoto wake hayako sawa. Kuna watu tumeombewa kuanzia Januari mpaka Disemba. Why? Something is wrong. Kwa hiyo haya mataifa yataendelea kustawi ingawa muda wao umesha expire. Watakuwa kwenye, ukisha expire kuna ule muda mwingine wa mbele. Unaitwaje? Ni? Extension. Thank you. Kuna HR huko. Ni kama mkataba wako umeisha, alafu ofisi inasema tutakuongezea miezi 6 wakati tunatafuta mtu akuja kukaa kwenye nafasi. Ndio hawa jamaa, muda umefika, lakini maagizo. Tuendelee mbele kidogo. Tunasema nataka tufike. Anaendelea anasema hivi, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanon, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Zamani nilikuwa najua hivi, Israeli watakapokanyaga ndipo watapewa. Hello? Na mimi na sisi wote tulikuwa tunajua hivyo, si ndio? Popote utakapokanyaga, kumbe sio popote. Hata hapa walikuwa wamekanyaga sehemu lakini hawakupewa. Walipokuwepo kuna sehemu inaitwa Kadesh Barnea. Mungu anaongea nao wakiwa Kadesh Barnea. Maana yake hata hapo nyayo zao zimefanya nini? Zimekanyaga, lakini walipewa. Kwa hiyo sio kila sehemu tunapokanyaga tunapewa, ila kuna mazingira maalum Mungu anataka tukanyage na kumiliki. Na hayo mazingira Mungu kama amekupa hatohakikisha kwanza kabla hajamfukuza Myebusi. Maana yake ni hii, Mungu anamwambia ukifuata maagizo nitawafukuza, alafu ndipo nyayo zako zitakapokanyaga na kumiliki. Maana yake nini? Maana yake kama sijawafukuza, hata kama utakwenda kukanyaga hautaweza kupamiliki. Watu wengi tumekanyaga maeneo tukasema ninamiliki, lakini sio hivyo. Hatukupewa kumiliki kwa sababu hatukufuata maagizo ya Mungu, tulikwenda sisi wenyewe. Na tulipoingia kutaka kukanyaga na kumiliki, vita vikawa vikubwa sana, na tukapigwa, tukakimbia, tukasema hili neno mbona halija apply kwenye maisha yangu? Ulitakiwa usikilize, umpende Bwana Mungu wako, ufuate maagizo yake, alafu yeye akamtoe, alafu ndipo nyayo zako zije. Manake kuna nyayo zilienda Kanaani zikatumbukia, hazikurudi tena. Leo nilikuwa na mtu mmoja tunaongea, asili ya neno Dodoma ni Idodomia, eh? Na wanasema asili yake kuna tembo alizama, si kwenye mto gani, alipozama akasema Idodomia, eh? Manake imezama, ndipo neno likatokea hapo. Lakini angekuwa ni tembo ambaye tayari Bwana ameshaondoa, angeenda asingezama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake sio kila sehemu nyayo zako zitakapoingia utaweza kumiliki, ila zitaweza kumiliki sehemu ambapo tayari Mungu ameshakuandalia kuwafukuza waliopo katika hilo eneo. Sio kila biashara italeta ongezeko kwenye maisha yako. Sio kila kazi italeta uzao kwenye maisha yako. Sio kila ndoa itakusababishia wewe na amani. Sio kila mtu atatakiwa kuwa partner wako katika mwaka huu. Ni wale ambao tayari Mungu amewaandaa, ndipo unatakiwa nyayo zako ziingie. Tukienda kama mwaka jana, mwaka utaisha na hatutakuwa na kitu cha kusema Mungu asante. Inaendelea tena inasema, nimekupa kuanzia jangwa na Lebanon, natokea mto Flat mpaka bahari ya magharibi. Unaona? Maana yake ni hivi, eneo ambalo unatakiwa kulimiliki lina mipaka. Nimekuanzia kuanzia jangwani, utapita Lebanon, utakwenda mpaka mto Flat na mpaka bahari ya magharibi. Hapo nyayo zako popote zitakapokanyaga nimekupa. Kwa hiyo kumbe sio kila sehemu, hata kama hapana shida, Mungu ametupa kumiliki. Ongezeko letu lipo Lebanon, jangwani, bahari ya magharibi na mto Flat. Mungu anawaambia katika hilo eneo ukikanyaga popote nimekupa. Manake mpaka sisi katika ulimwengu wa roho kuna sehemu Mungu ametudesign tuweze kupamiliki. Kuna biashara, sio kila biashara Mungu anataka uweze kumiliki na kuongezeka. Kuna aina fulani ya biashara Mungu anataka ukaimiliki. Sio kila msichana ni wa kuoa. Kuna msichana wa Lebanon, mipaka yake ni Lebanon, Flat, jangwa, bahari ya magharibi. Huyo ndo anatakiwa kuolewa. Sio kila mwanaume anafaa kuwa mume wako. Useme nimeingia sasa, huyu ni wa kwangu, nimekanyaga hapa hatoki. Unawezekana kweli asitoke, lakini ukapata shida, kwa sababu sio kila eneo Mungu amekupa kulimiliki. Mungu hakuambia mkipita majangwani kwa sababu nyayo zenu zimekanyaga pamekuwa penu. Mungu alikuwa na specific area ya kusema mtakanyaga mtapamiliki. Maanake katika mwaka huu Mungu anaposema utakanyaga, utakapopakanyaga utapamiliki, maanake Mungu anataka baada ya kumiliki ndipo kutatokea ongezeko. Hakunaga ongezeko kama kitu chenyewe hukimiliki. Hakuna ongezeko. Kuna watu wanauza maduka miaka na miaka, hawawezi kuwa na duka.
Kwa sababu duka sio la kwake, sio mmiliki, hana maamuzi na lile duka. Wiki mbili zilizopita kulikuwa na wageni, nikaenda kuwapokea airport. Nikafika sehemu gari kama imepata shida nikaweka. Kwa hiyo akaja dereva mmoja wa malori, nikawa naongea naye, ananiambia huyu tajiri yangu, unaona haya malori, ana malori 500. Lori moja bei gani? Milioni 200 na kitu. Ana malori mangapi? 500. Nikamwambia, hey, umefanya kazi miaka mingapi? Anasema kuanzia mwaka 2012 niko hapa. Huu ni mwaka wangu wa 10. Ehe, wewe una nini? Anasema kaka, sina hata kiwanja. Mshahara wako? Anasema ninalipwa 300,000. Na nikisafiri naweza nikatumia siku 30, 20 njiani kwenda na kurudi. Miaka 12. Mwenzake anasema alianza na matatu, sijui matano, makumi, sasa hivi ana 500 na yeye anafanya kazi pale pale. Ni kwa sababu gani anashindwa kuongezeka yeye? Ni kwa sababu ongezeko lake lipo kwenye kile anachokifanya nini? Anachokimiliki. Shetani anapigana na wewe usiweze kuingia Kanaani ukamiliki, kwa sababu anajua katika kumiliki kwako ndipo kuna ongezeko lako. Atakachokifanya ahakikishe haufuati maagizo ya Mungu, ili Mungu asiwafukuze adui zako na asikupe hiyo nchi. Shetani akajua Mungu amewaweka Adam na Eva upande wa mashariki wa Eden na wanaimiliki. Alichokuwa anapambana watoke wasiwe na umiliki na ile Eden. Alichocheza nao ni kimoja tu, ni nini? Sikio, maagizo. Hakupigana nao kuwaondoa, anapigana na mindset yako. Kwenye kile alichokuambia Mungu ndicho anachoingiza kitu ili usiweze kuvuka ukafika. Wapendwa, nawaambia hivi, ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa kila kitu chako chote, matatizo mengi tunaosema ni ya kwetu sio ya kwetu. Ni kwa sababu tuko Kaldesh, hatujafika Kanaani. Tunapata shida ambazo muda wake umeshafika mwisho, lakini Mungu kanuni yake hatupi mpaka tumefuata maagizo yake. Ni kama una mtoto unamtuma, nenda dukani kanunulie peni. Akiondoka asubuhi anarudi jioni. Anarudi na peni lakini amerudi. Na kuna mtoto mwingine ukimtuma dakika moja ni nyingi, ameenda amerudi. Mtoto yupi ambaye utakuwa unamconsider mara kwa mara? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele. Sasa Mungu, ni nini kilitokea? Fungua na mimi hapo hapo, lakini tuende mlango wa kwanza. Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza. Angalia kitu ambacho shetani alipigana nacho. Mlango wa kwanza mstari wa 21. Unifuate kwa makini sana. Hapa ndipo kiini cha somo letu. Mwanzo mlango wa kwanza, Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 21. Nitaenda taratibu na kuendelea. Mungu amewapa yote maelekezo yote kuhusu hiyo nchi. Sasa Mungu anaendelea, anawaambia hivi, mstari wa 21. Tazama Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako. Haya, panda itamalaki kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Mungu anaingia kwa detail zaidi katika maagizo yake. Amemwambia mpende Bwana Mungu wako na njia zake zote. Manake maagizo yote nitakayokuambia yafuate. Agizo la kwanza nawaambia hivi, nimeiweka hiyo nchi mbele, Anaambia cha kwanza nenda kafanye nini? Nenda kaipande. Alafu itamalaki, possess, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Alafu anamwambia usiogope wala usifanye nini? Usifadhaike. Mungu anamwambia umeshanisikia sawa, agizo langu nili sasa, kapande, nenda kachukue ile nchi, na ukifika ipossess, itamalaki. Alafu ninakwambia vitu viwili vikubwa, usiogope. Kwa nini Mungu anawaambia usiogope? Maana yake kuna hatari. Mungu anawaambia usiogope wala msifadhaike, maana yake anajua mkienda kuna vitu ambavyo hamjawahi kuviona kwenye maisha yenu, mtaanza kuviona. Lakini mimi Mungu, kwa sababu umeshika haya maagizo, kuna kitu nitakifanya kwa hao watu. Kwa hiyo wewe ukiingia, ingawa ni mgeni katika hiyo ofisi, kaa kama ofisi ni ya kwako. Itamalaki kama ofisi ni ya nani? Ni ya kwako. Mungu akamwambia Musa, shetani naye akasikia. Mungu amemwambia usiogope, usifadhaike. Usiogope, usifadhaike. Na Mungu akamwambia nenda ipande, ifanye nini? Itamalaki. Mungu anakupa idea, anakuambia anzisha biashara. Kila ukilala ni hiyo hiyo, ukienda kwa watumishi wakiomba ni hiyo hiyo. Unasema ngoja kwanza nifanye feasibility study. Hebu ngoja kwanza nimuite mshauri. Mungu alisema anza. Kitu kilichotokea wana wa Israeli. Tuendelee. Mstari wa 22 anasema hivi: nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili watupelelezee nchi na kutuletea habari za njia itupasayo kuipanda na za miji tutakayoifikiria. Neno hili likanipendeza sana. Huyo ni Musa. Nikatoa watu 12, mtu mmoja wa kila kabila. Maagizo ya Mungu anasema? Maagizo ya Mungu anasemaje? Panda, miliki, usiogope, usifadhaike, si ndio? Wakati Musa anapokea hizo instruction, kuna watu nao wakaja na maneno mazuri na idea nzuri, wakamwambia Musa, kabla ya kuingiza mtaji wetu wote hapo chini, kabla ya kuchukua watu wote waende kwenye hiyo nchi, tupeleke watu wa 12 tu kwanza. Kama watakufa hawa, lakini taifa zima litafanya nini? Litapona. Tuwapeleke wapelelezi, wakatupelelezea ile nchi kwanza, alafu wakitupelelezea walete taarifa. Wakileta taarifa, then sisi ndio tutadecide twende ama tusiende. Ni wazo zuri, sio wazo zuri? Lilikuwa wazo zuri, lakini sio maagizo ya nani? Ya Mungu. Kuna mawazo, kuna idea yanaweza yakaja mazuri, na mengine yanaweza yakatoka hata kwa viongozi wako wa dini ama wachungaji wako, lakini yasiwe maagizo ya Mungu katika mwaka huu. Na ndio maana tusipoomba Roho wake mwenyewe ajifunue kwetu, utasema ni mwaka wangu wa ongezeko, lakini hautaona ongezeko. Utasema ni mwaka wangu wa kuchanua, lakini hautaona kuchanua. Ni kwa sababu gani? Sio kila neno la mtu ni neno la Mungu. Sio kila ushauri wa mtu ni ushauri wa Mungu. Maana yake shetani alijua wanachokwenda kukimiliki. Shetani alijua namna wanavyompenda Mungu wao. Shetani alichocheza nao ni katika mawazo na maamuzi, akaweka na yeye cha kwake bila kuona kwamba ni cha shetani. Na nitakwambia hili wazo lilikuwa la Mungu mbele. Kwa hiyo Musa, kwa sababu anawaheshimu viongozi, na yeye akalipokea. Biblia inasema likampendeza sana, lakini halikumpendeza nani? Mungu. Agizo la Mungu ni Panda, tamalaki, usiogope, usifadhaike. Mungu alishindwa kumwambia Musa peleka wapelelezi kwanza. Kwa nini Mungu hakumwambia Musa? Kwa sababu haukuwa mpango wa Mungu, ingawa ulikuwa ni mpango mzuri. Manake Musa alitakiwa baada ya hivyo angerudi kwa Mungu kumwambia Mungu, hivi hili ni sawa? Kwenye hiki ninachokwenda kukifanya ni sawa? Manake kwa sababu hajamshirikisha Mungu, likampendeza yeye na yeye akalichukua kuendelea. Natamani uchukue mic uweze kusomea. Mstari unaofuata wa 24. Nao wakageuka wakapanda mlimani wakafika bonde la Eshkoloni wakalipeleleza. Wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, wakatuletea huku chini, wakatuletea habari tena. Wakasema nchi hii anayotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema. Wakaenda watu 12 wakapeleleza. Umeleta wataalamu, wamefanya kila linalowezekana kwenye biashara na Mungu alikusemesha. Lakini Mungu akwambia, sikuwataka wataalamu, ningekuletea wataalamu. Umepata wazo, kulupu kulupu, ukatafuta partner. Mungu alisema anza mwenyewe, wewe ukamtafuta mtu. Mungu alikupa hayo maelekezo. Mbona ulianza vizuri na Mungu? Mbona ni yeye aliyekutoa katika umaskini? Mbona ndio yeye aliyekutafutia mtaji? Kwa nini umeshindwa kumtrust tena? Ni kwa sababu katikati ya njia, ukiwa njiani, shetani naye akaingia kwa hila bila kujua ni shetani ameingia. Mimi nawaambia ni watu wanasemaga shetani akipita, huyo sio shetani. Shetani ana uwezo wa kumzunguka Musa na asijue ni shetani ameingia. Shetani ana uwezo wa kumzunguka Petro na Petro asijue shetani ameingia. Shetani anaweza akamzunguka Adam na Adam asijue shetani ameingia. Huyo unasema shetani amempiga teke. Huyo sio shetani, huo ni upepo. Biblia inamuita ni mzee wa hila, muongo. Nisome tena mstari wa 24.
Nao wakageuka wakapanda mlimani, wakafika bonde la Eshkoli,
Endelea.
wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, wakatuletea huku chini, wakatuletea habari, wakasema, nchi hii anayotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema.
Mstari wa 26.
Lakini hamkukubali kukwea huko, mlihalifu neno la Bwana Mungu wenu.
Angalia. Biblia inasema lakini waliliharifu neno la Bwana. Sio kwa sababu nyayo zao hazijaenda katika nchi ya Kanaan. Nyayo zao zimekwenda, lakini walikosea kwenye maagizo ya Mungu. Wakaiona nchi wasiweze kuimiliki. Wakaona wanatakiwa kuposesi biashara, wakashindwa kuposesi biashara. Wakaona muda wangu wa kupata kazi umefika, lakini hawakupata kazi. Sio kwa sababu sio wana wa Israeli, sio kwa sababu nyayo zao hazijafika, lakini walifika kinyume na maagizo ya Mungu. Ongezeko letu litategemea sasa hivi tunasikia nini na tunafanyia nini. Tusipoweza kumtofautisha hii ni sauti ya Mungu na hii ni sauti ya shetani, inawezekana Mungu akawa na mpango mzuri kabisa na sisi, lakini shetani naye akaharibu mpango wa Mungu. Na akatujua kabisa hawa jamaa hawawezi kumtenda Mungu dhambi, lakini nitakachokifanya nitaingiza hila ndani yao. Angalia, kwa sababu walichokifanya wakamkosea Bwana. Mstari wa 25 anasema, mstari wa 26, lakini hamkukubali kukwea kwao. Mstari wa 28 anasema hivi, mstari wa 27, mkanungunika imani mwenu mkasema, ni kwa sababu Bwana ametuacha ndipo akatutoa katika nchi ya Misri apate kututia katika mikono ya Waamori ili kutuangamiza. Wakasema twakwea kwenda Wapi? Ndugu zetu wameiyeyusha mioyo yetu, wakituambia wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi, miji yao ni mikubwa, imejengewa kuta hata mbinguni, na zaidi ya hayo huko tumewaona Waanaki. Watu 12, watu 12 wanaharibu mpango mzima wa Mungu. Watu 12 katika watu zaidi ya 600,000 wanarudi na habari ambayo inaharibu mpango mzima wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Shetani alijua hawa watu wakiweza kunyanyuka hapa na kumsikia Bwana kama alivyowaambia, wamechukua hii nchi. Nitakachokifanya katikati yao nitamwingia mmoja atakayekuja na wazo zuri ndani yao. Hili wazo, kwa sababu wana shauku ya kwenda Kanaani, wataacha kumsikia Mungu wao, wataanza kuzisikiliza hisia zao. Na kwa sababu hiyo, target ya shetani sio wao kufika, target ya shetani wasiweze kuwa na ongezeko kwenye maisha yao. Vita vingi vya kwetu, shetani ni rahisi kuondolewa, ila mahusiano yetu na Mungu kutengenezeka kwanza. Biblia yangu inaniambia watu 12 wakarudi na taarifa ya kuyeyusha mioyo ya Israeli nzima. Mungu akawakasirikia. Ukiendelea mistari ya mbele, Mungu akamkasirikia Musa, akamwambia hivi, Musa, kwa sababu ya jambo hili hata wewe hautaiona hiyo nchi. Ngoja nikusomee. Nadhani mstari wa 37.
Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema, wala wewe hautaingia humo.
Imagine. Musa anaikosa kuingia Canaan sio kwa sababu ameua. Musa anakosa kuingia Canaan sio kwa sababu amezini. Musa anakosa kuingia Canaan sio kwa sababu alioa mwanamke wa Kikushi mgeni. Musa anakosa kuingia Canaan kwa sababu hakusikiliza maagizo ya Mungu. Imagine, agizo moja. Wale watu walikwenda wakarudi hawakufa, lakini Mungu anasema Musa, ili alikuwa agizo langu. Watu wanadhani Mungu hawezi kukupa kwa sababu kuna jambo umelifanya. Hapana. Mungu kitu pekee atakachokataa kukupa kitu ambacho unastahili ongezeko lako ni kama hujasikiliza sauti yake na ukafanya kwa mambo yako. Anamwambia Musa, utaiona nchi. Akampeleka kwenye kilima kinaitwa Pisga. Akamwambia angalia hiyo nchi akiwa Yordan. Tena Musa alimlazimisha Mungu, akamwambia Mungu unisamee tu niweze kuiona hiyo nchi. Mungu akamwambia Musa, iwe mwanzo na mwisho kuniongelesha tena. Ukisoma mlango wa 3 kwenye Kumbukumbu hilo la Torati. Anamwambia Musa, usiniongeleshe tena kuhusu jambo hili, maana yake nimeshasema uingii hauingii, ila panda uangalie, lakini hautaingia. Ni kwa sababu gani? Hajasikiliza sauti ya Mungu. Wapendwa, shetani atakachotaka kukifanya ni wewe usikie sauti ya Mungu mara ya kwanza, lakini usisikie sauti ya Mungu mara ya pili. Atakachokifanya, ataingiza hila ndani yako ili ahadi ya Mungu ambayo ameweka ndani yako isiweze kutokea. Atakachokifanya, ataleta watu ambao sio sahihi kwenye biashara yako. Utaanza kumuingiza mtu ambaye mara ya kwanza alikuwa anaonekana ni mtu sahihi, lakini baadaye biashara yako inakufa. Atamleta mtu na shauku ya kuolewa, atamleta mtu ambaye anataka kukuonyesha na kuoa, lakini ukimsikiliza Mungu kwa makini, Mungu anakuambia huyo sio mtu wako. Lakini kwa sababu umri umekimbia na una shauku ya kuingia, utaingia, lakini utaiona Kanaani kwa mbali, utatoka, hautaweza kuimiliki. Mungu akamwambia Musa, mmetenda jambo gani? Mbona sio jambo ambalo mimi nimelitenda? Wale watu wakalia, wakalia, wakalia. Mungu akamwambia hivi, nitawapelekeni Kanaan, Lakini hamtapita katika njia hii tena. Ilikuwa ni njia ya kupita siku chache waingie. Mungu akasema mtarudi katika jangwa na kuvuka bahari ya Shamu. Walitakiwa kutumia siku chache, siku chache, chini ya wiki moja, walitumia miaka 40. Maana yake popote ambapo tutakuwa hatujaweza kuisikia sauti ya Mungu, popote ambapo tutaenda kwa akili zetu, popote ambapo tutaenda kwa ujuzi wetu, tutaona tunahitajika kuongezeka, lakini tutatumia muda mrefu sana na kuchoka. Mungu akamwambia Musa, wale watu wakatubu, walipotubu wakataka kwenda kwa njia ile ile. Mungu akamwambia sipo pamoja na nyinyi. Walipoenda walipigwa wakarudi. Mungu akamwambia mnaona sikuwa na nyinyi, rudini jangwa, kwenye njia ya jangwa. Muda mwingine Mungu anaruhusu tupite njia ndefu, na tumepita njia ndefu kwa sababu kuna watu hawastahili kwenda na sisi Kanaani. Mungu akamwambia Musa, wadogo zao ambao walikuwa wanawadharau ndio watakaoirithi Kanaani. Watu ambao walikuwa wanaonekana ni wadhaifu, hawafai kwa vita, hao ndio watakaoingia Kanaani. Katika hii miaka 40 nitakachokihakikisha hakuna hata mmoja wa umri wenu Musa atakayeingia Kanaani. Nitaanza na wewe Musa, hutaingia Kanaani. Akasema nitamwacha Kalebu peke yake mwana wa Yefune, kwa sababu ni yeye aliyerudi na habari njema, yeye na Joshua. Na Joshua atakaa katika nafasi yako kwa sababu hukutii maagizo yangu. Na Kalebu nitampa mlima Hebron au miliki, kwa sababu amerudi na habari njema, amelikaa, ameliweka neno langu. Alienda akawaona Waanaki, akawaona watu warefu, lakini hakurudi na kuambia sisi ni mapanzi. Alirudi na habari njema kusema ile nchi ni ya kwetu, Bwana ametupa. Yawezekana ni miaka mingi umemwomba Mungu na vitu havijatokea. Unasema kwa nini Mungu vitu havijatokea? Mungu alikuacha upite kwa njia ndefu kwa sababu kuna kina Musa walitakiwa wakuache uingie peke yako. Unasema kwa nini Mungu nimeomba hiki kitu miaka na miaka lakini sioni matokeo? Mungu ananiambia ni kwa sababu kuna watu ambao uliambatana nao ambao hawastahili kuingia kwenye nchi ya maziwa na asali ambayo Mungu amekuwekea. Lakini mwaka huu Mungu ananiambia utaongezeka, ni kwa sababu sio tu umetii sauti yake, kwa sababu kina Musa na wengine wote wamekuacha kwenye maisha yako. Wamefika muda wamesema tumwache, hatuwezi kusogea naye. Ndipo Mungu anasema sasa ni mwaka wa mimi kumuingiza kwenye nchi ya maziwa na asali. Unasema mbona ni miaka 10 sasa imepita, nimekuwa nikiliomba jambo moja. Endelea kuliomba, kwa sababu katika kuomba kwako kuna vitu vilikuwa vinaachia kwenye maisha yako. Mungu asingeruhusu uingie, lakini uingie na watu wanaosema Mungu ametuleta jangwani kutuua. Mungu asingekuruhusu uingie na watu wanaosema tunaonekana ni mapanzi. Mungu asingeweza kukuruhusu uingie wakati unaingia na watu ambao hawaisikii sauti ya Mungu. Mungu aliacha mpite jangwani miaka mingi, akuachi wewe ufe, lakini wengine wote wanaanguka. Unashangaa mwaka wa kwanza inafika anaanguka, mwaka wa pili inafika anaanguka, mwaka wa tatu inafika anaanguka, lakini wewe bado unaendelea kuwa imara. Ni kwa sababu Mungu akikuangalia anakuona ni Joshua, anakuona ni Caleb. Wengine wote wataanguka, lakini wewe hautaanguka. Ni kwa sababu Mungu anataka maziwa aliyoyasema, asali aliyoisema uweze kuimiliki. Tatizo la Mungu sio kukupa uwezo wa kumiliki. Tatizo la Mungu ni maagizo. Mungu akasema, Joshua, chukua nafasi ya Musa. Kalebi, kwa sababu umeitii sauti yangu, utapewa mlima wa Horebu, Hebron. Nitakupa mlima wewe na familia yako. Joshua, utakaa nafasi ya Musa, kwa sababu Musa alisikiliza sauti nyingine na kusikia sauti ya Mungu. Maombi ya leo jioni tunaenda kumwambia Mungu, Tupe kusikia sauti yako kwa usikivu zaidi. Tumejua sio kubarikiwa, ulishatubariki siku nyingi, lakini usipoongea na sisi tukasikia maagizo yako, utatunyang'anya Kanani yetu. Kuna Kanani ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako, lakini anataka maagizo yake uyasikie. Usiposikiliza maagizo yake, utakuwa kama Musa. Utakwenda utaiona nchi, lakini utaweza kuimiliki. Musa akapandishwa kilimani, akaona nchi nzuri, akamwambia Mungu nipe nafasi niingie. Mungu akamwambia hautaingia kwa sababu ya kitu kidogo tu. Hakumsikiliza Mungu, alisikiliza wanadamu. I'm telling you, ukidedicate mwaka wako leo ukasema Mungu ninataka nikusikie wewe na sitasikiliza wanadamu, watakuja na mawazo yao, lakini nitasikiliza wazo lako. Mungu atakufanikisha. Mungu atakuongeza. Mungu anaona udhaifu wetu, alafu Mungu anatujaza katika udhaifu wetu. Shetani anaona udhaifu wetu, anatumia udhaifu wetu kutuangamiza. Ukisoma katika kitabu cha Luka, Yesu anaambia wanafunzi wake, na alimuona shetani akianguka kama umeme. Na alimuona akianguka kama umeme. Maana yake katika njia unayoiendea kuna joka limekaa linaangalia hatua zako. Katika kila hatua unayopiga ujue kuna joka lilianguka kutoka mbinguni, lipo katika hiyo njia. Kwa hiyo chochote unachokisema unakisikia, na yeye anataka kuleta idea yake ndani yako. Atakayeweza kusurvive ni yule ambaye aliambiwa maagizo ya Mungu. Mungu amesema nimekubariki, amini umebarikiwa. Mungu alisema sitakuacha, amini hawezi kukuacha. Mungu anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautaanguka, hautakufa. Amini hata kama leo nimelala njaa siku ya 7, sitakufa, sitaiba. Mungu anachokitafuta ni kuliamini neno lake, amini maagizo yake, utaingia Kanani. Ilikuwa ni miaka 40 wametembea, lakini wale waliweza kustahimili na kutembea miaka 40 waliingia Kanani. Haijalishi njia imekuwa ndefu kiasi gani, lakini muda wa Mungu kukuongeza na kukufanikisha ni pale utakaposikiliza maagizo yake. Simama kwa miguu yako. Prayer point ni moja. Wakati tunafungua mwaka, mwambie Mungu, nipe kusikia maagizo yako. Ninaitamani Kanani yangu, lakini nipe kuanza mwaka kwa kusikia maagizo yako. Nisikie neno lako na kuliamini. Nisilisikie neno lingine likanitoa nisiweze kuongezeka. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, katika mwaka huu ninahitaji ongezeko lako, lakini nipe usikivu wako. Nipe usikivu wako katika kuongezeka kwangu. Nipe usikivu wako katika kuzaa kwangu. Nipe usikivu wako katika biashara yangu. Nipe usikivu wako katika kila ninachokifanya. Baba, mwaka huu ninahitaji hatua zangu zikaongezeke. Mwaka huu ninahitaji nyayo zangu zikaongezeke. Mwaka huu ninahitaji kuimiliki hiyo nchi ya maziwa na asali. Mwaka huu ambao nimetembea kwa muda mrefu, ninahitaji kuona matokeo yako. Ninahitaji nione nguvu zako. Lakini Baba, siwezi, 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 siwezi kama sitafuata maagizo yako. Kama sitafuata maagizo yako, nitaona nchi yenye maziwa na asali, lakini nitashindwa kuingia. Nitaona wengine wakifanikiwa, lakini mimi nitashindwa kuwaona kufanikiwa kwangu. Nitaona wengine wakipiga hatua, lakini mimi sitopiga hatua. Nikiona wengine wakivuka, lakini mimi sitavuka. Nitaona wengine wakimiliki, lakini mimi sitomiliki. Baba, ninaomba nisikie sauti yako mwaka huu, siku ya tarehe 4, siku ya tarehe 4, nikaisikie sauti yako, nikafuate maagizo yako, nisisikie sauti yako nikaacha kufuata maagizo yako, nikasikiliza washauri wa pembeni watakaoniangamiza, nikasikiliza wengine watakaonipeleka njia nyingine. Lakini Baba, hata kama mazingira hayaruhusu, hata kama mazingira yanakataa, nikaliamini neno lako. Hata kama watu wamenikataa, nikaliamini neno lako. Hata kama ofisini hawanikubali, nikaliamini neno lako. Pale ambapo umekusudia baraka zangu zije, Baba, nisitoke. Pale ambapo umeweka neno lako kwangu, Baba, nisiondoke. Hata kama nitalala njaa, Baba, nisitoke. Hatua zangu zisiondoke mahali hapo, hatua zangu zisiondoke mahali hapo. Nikakae nikijua hapa ndipo baraka zangu zilipo, hapa ndipo uzima wangu ulipo, hapa ndipo Mungu alipokusudia, hapa ndipo Baba anatakaponibarikia, hapa ndipo ongezeko langu litakapokuwepo, hapo ndipo uzao wangu utakapokuwepo. Hapa baraka zitaanza kudhihirika, hapa nguvu za Mungu zitaanza kudhihirika. Nisikilize sauti yako, nisisikilize sauti ya wengine, ila nisikilize sauti yako Baba. Masikio yangu yakasikilize maagizo yako, masikio yangu yakasikilize maagizo yako, masikio yangu yakasikilize maneno yako, masikio yangu yakasikilize kile unachoniambia. Mazingira yasiniondoe. Oh, rababababa. Marafiki wasiniondoe, ndugu wasiniondoe. Rika ya baba baba baba. Njia yangu ikawe na mwanga, njia yangu ikawe na mwanga, njia yangu ikawe na mwanga. Riba baba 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 baba. Baba, ondoa huo utelezi, ondoa huo utelezi, ondoa huo utelezi, ondoa huo utelezi. Niwekee mwanga Baba, niwekee mwanga Baba. Baba, nikakusikilize wewe mwaka 2023, nikakusikilize wewe, nikafuate maagizo yako, nikalifuate neno lako, nikaliamini neno lako, nikaamini neno lako, nikaamini neno lako, nikaamini neno lako, nikaamini neno lako, ndilo litakalonivusha. Eri baba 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 baba. Shaka ya mandere besekete. Ropadaya badajeketira. Mesataya mandere bebebesha. Sheketere bebebebe seketea. Riba baba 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 baba. Jemandera badaka ya basa. Probadaya mama mama seka. Jekerika ya masokorabosa. Ribadaya mandere mesetetete. Hebu mkabidhi Baba huu mwaka. Hebu mkabidhi Baba huu mwaka. Hebu mkabidhi Baba huu mwaka. Hebu mwambie mipango yako, lakini mwambie Baba maagizo yako ndio nitakayoyafuata. Katika mipango yangu nitafuata maagizo yako. Erika. Mwambie Baba, nimechoka kukaa jangwani, nimechoka kukaa Kadesh, nimechoka kukaa katika huu mlima, nimechoka kuona wengine. Baba, na mimi yatokee huu mwaka, huu mwaka, siku ya leo tarehe 4, siku ya leo tarehe 4, mwaka huu sikia, mwaka sikia, mwaka 2023 sikia, mwaka 2023 sikia, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Huu mwaka nitaingia Kanani, huu mwaka nitaingia Kanani, huu mwaka nitaingia Kanani. Sikia neno la Bwana. Wewe mwaka 2023 sikia neno la Bwana, nitaingia kwa nani? Mimi na familia yangu, mimi na ndugu zangu, mimi na jamaa yangu, nitakunywa hayo maziwa, nitakunywa hiyo asali. Kanani sikia, Kanani sikia, utatoa maziwa kwa ajili yangu, Utatoa asali kwa ajili yangu. Kanaani sikia, utanyesha kwa ajili yangu. Kanaani sikia, sikia neno la Bwana. Utatoa maziwa kwa ajili yangu, utatoa asali kwa ajili yangu. Kanaani sikia, nimechoka kukuona wakina Joshua wanapita, wakina Kalebi wanapita, na mimi nitabaki mlimani. Huu mwaka ni zamu yangu, na mimi nitashuka katika hiyo nchi, na mimi nitashuka katika hiyo nchi. Lazima utoe maziwa, lazima utoe asali, lazima utoe maziwa, lazima utoe asali. Sikia neno la Bwana. Ewe Dodoma, sikia neno la Bwana. Ewe Dodoma, sikia neno la Bwana. Utaongezeka kwa ajili yangu, utazaa kwa ajili yangu, hautanikataa, hautanikataa. Dodoma, sikia neno la Bwana. Sitaumwa, sitakufa, sitazika. Wewe ardhi sikia Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana Dodoma. Sitakataliwa Dodoma, sitafukuzwa Dodoma, sitakuwa tasa Dodoma. Nitakula mazao ya Dodoma, nitakula yatokanayo na Dodoma. Ninaikanyaga nchi sasa, ninaimiliki nchi sasa, ninakanyaga Dodoma, ninaitamalaki Dodoma. Hebu tabiria Dodoma, tabiria kazi yako Dodoma, tabiria biashara yako Dodoma, ikanyage hiyo ardhi. Semea maneno, isemee Dodoma maneno. Sema wewe Dodoma, sikia neno la Bwana. Ewe Dodoma, sikia neno la Bwana. Utanikubali, sitafukuzwa kazi, sita divorce. Dodoma sikia, Dodoma sikia, sikia neno la Bwana. Utanipokea Dodoma, sitafukuzwa Dodoma. Mipaka ya Dodoma sikia, mipaka ya Dodoma sikia, mipaka ya Dodoma sikia. Era baba baba baba, era baba baba baba. Hebu ukabidhi huu mwaka, ikabidhi Dodoma, kabidhi huu mwaka, ikabidhi Dodoma. Mwambie Mungu vitu vya Dodoma, mwambie Mungu vitu vya Dodoma. Dodoma ikukubali, Dodoma ikupokee. Sikia neno la Dodoma. Dodoma hutazama poza, Dodoma hutazama poza, Dodoma hutazama poza, Dodoma hutazama poza, Dodoma hutazama poza. Nitaongezeka nikiwa Dodoma. Hey! Huduma ulionipa Baba itaongezeka nikiwa Dodoma. Ndoa ulionipa Baba itaongezeka nikiwa Dodoma. Watoto ulionipa wataongezeka nikiwa Dodoma. Hebu kanyage hiyo ardhi ya Dodoma. Hebu itamkie Dodoma. Tamkia Dodoma. Tamkia Dodoma. Kibali, kibali, kibali. Kibali Dodoma. Kibali Dodoma. Kibali Dodoma. Kibali Dodoma. Kibali Dodoma. Kibali Dodoma. Nikubalike Dodoma. Hao wakuu wanitafute. Hao wakuu wanitafute. Hao wakuu wanitafute. Hao wakuu wanitafute. Sikia neno la Mungu Dodoma. Oh raba baba, nitachanua nikiwa Dodoma. Nitaongezeka nikiwa Dodoma. Nitachanua nikiwa Dodoma. Nitaongezeka nikiwa Dodoma. Dodoma sikia neno la Bwana. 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 Tamka kile kitu unachotaka kukiona Dodoma. Tamka huu mwaka 2023. Kama ni kazi, tamka kazi. Kama ni ndoa, tamka ndoa. Mipaka ya Dodoma inasikia. Mipaka ya Dodoma inasikia. Kama ni biashara, tamka. Kama ni mitaji, tamka. Kama ni tabia njema, tamka. Tunaikamata Dodoma. Tunakamata huu mwaka tukiwa leo.
Tukiwa tarehe 4, Jumatano yetu ya kwanza, tunaweka agano na Mungu, miguu yetu itastawi Dodoma. Baba, umenipa Dodoma. Raba baba baba, huduma itastawi Dodoma. Nyayo zangu zitatanuka Dodoma. Nyayo zangu zitaongezeka Dodoma. Shaka kaka kaka kaka. Riba baba baba baba. Tamka kimamlaka, tamka kinabii, tamka kimamlaka, tamka kinabii, tamka kimamlaka. Yes. In Jesus mighty name. Dodoma sikia. Dodoma sikia neno la Bwana. Nyayo zetu zimekanyaga Dodoma. Na Bwana anakupa Dodoma. Bwana anakupa Dodoma. Bwana amekupa Dodoma. Katika siku ya leo Bwana amekupa Dodoma. Kama ni mfanyakazi, kafanye kwa bidii. Kama ni mfanyabiashara, kafanye kwa bidii. Kama ni mwanafunzi, kasome kwa bidii. Maziwa yataanza kutiririka. Maziwa yataanza kutiririka. Asali itaanza kutiririka. Umetembea vya kutosha. Ni mwaka sasa Bwana akakupe raha. Umetembea miaka 40 vya kutosha. Umeona watoto wengine wakiolewa na kuoa. Huu mwaka utaona katika nyumba yako. Huu mwaka utaona katika nyumba yako. Umeona watoto wengine wakiwa wanafaulu. Huu mwaka utaona wa kwako, kwa sababu umesikiliza neno la Bwana. Umesikiliza maagizo ya Bwana aliyokuambia. Utaona kwa macho na nyayo zako zitakanyaga. Nyayo zako zitakanyaga. Pokea neno la Bwana. Pokea neno la Bwana. Pokea neno la Bwana. Pokea neno la Bwana. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Hatua mpya. Hatua mpya. Hatua mpya. Mwanzo mpya. Kafanikiwe. Mungu akamwambia Adamu, mkazae na kuongezeka. Mkazae na kuongezeka. Nendeni mkazae. Biashara yako ikazae. Kazi yako ikazae. Elimu yako ikazae. Matunda ukayashike. Ukaongezeke mpaka watu wakashangae. Kuna vitu masikio hajawahi kusikia na macho hajawahi kuona, vikatokee katika maisha yako. Vikatokee katika maisha yako. Huu mwaka vikatokee. Huu mwaka ulivyomuomba Mungu vikatokee. Pokea kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako ya kumwambia Mungu, kwa haya ambayo nimeyaomba, ninashika hii sadaka kama agano la mimi na wewe. Kisha chukua, simama. Baba, kama ambavyo uliwaagiza watoto wako walipoingia, walipotawala, wakakutolea dhabihu. Nyayo zao zilipoingia, nyayo zao zilipokanyaga, wakakutolea sadaka, wakakutolea sadaka, wakakutolea sadaka, wakakutolea sadaka, wakakamilisha ibada, kwa sababu Baba umewapa ongezeko, umewapa kumiliki. Na Baba, siku ya leo Baba, tunaamini umetupa ongezeko kwenye maisha yetu.
Umetupa kumiliki kwenye maisha yetu. Na Baba, na sisi tunakuja na sadaka mikononi mwetu tukisema Baba asante, ukazipokee. Asante, ukazipokee katika jina la Yesu. Baba, hata tutakapotawanyika,